Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miezi michache imepita mwaka huu, kuna mama mmoja alienda kupima akaonekana ana shida ya kansa ya ziwa, na wakamweleza kwamba kwa hali iliyopo inaonekana pia hataweza kuzaa tena, na kizazi chake kimepata shida, kwa hiyo hatapata mtoto, labda watoe tu kizazi. Akanipigia simu, analia sana usiku kama saa 2, analia, anasema nina watoto wadogo sana, naona watahangaika. Maana yake imefika mahali anaona ya kwamba hatapona tena. Nikamweleza tumwamini Mungu. Na muda huo ameeleza unatakiwa wiki ijayo ufanyie operation. Usipofanyia operation hii kansa inaendelea kusambaa taratibu mwili mzima na utapata shida. Nikaomba naye muda ule ule kwa muda kidogo mrefu. Alafu nikamwambia Alhamisi nenda ukapime kwanza kabla ya kwenda kufanyia operation wiki ijayo. Kweli Alhamisi yake akaenda kupima, maana alikuwa amenipigia simu Jumapili. Alhamisi anaenda kupima, hawaoni tena kansa kwenye ziwa, kizazi ile shida iliyokuwepo haipo tena kwenye mwili wake. Sasa fikiria angefika mazingira ya kukubali na kukata tamaa. Saa ingine sasa unatafuta watu hata wakusaidia ukafanyia operation. Lakini Mungu ambaye ni mwema, ambaye anatuwazia maisha mazuri kwenye maisha yetu, anachokitafuta ni uwe na afya njema. Lakini unafika kwenye mazingira ambayo huoni uponyaji, unaona operation. Huoni uponyaji, unaona kifo. Huoni uponyaji, unaona kushindwa. Mungu anachokitafuta kwenye maisha yetu, tuamini tu. Tuamini tu. Tuamini tu. Usitazame chochote kile ambacho kimeinuka na kikakuondolea hali ya kuamini, kwa sababu hofu inapoingia inakuondolea hali ya kuamini, na ikikuondolea hali ya kuamini unazama tu.